Ni takriban mwaka mmoja na nusu tangu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuchukua usukani wa kuiongoza taifa. Hata hivyo, Wakenya wanahisi kuwa taifa haliendeshwi ipasavyo.
Those 58% who mentioned that the country is headed in the wrong direction, the key issue that they've tagged to that is 64% who mentioned, 64% who attributed to the high cost of living. I believe within the period we were doing this in March, relatively cost of living was a bit high in terms of household goods or anything that somebody was buying. The dollar was a bit higher that time.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la INFOTRAK kati ya tarehe 8 na 10 mwezi wa Machi, Wakenya wametaja maswala ya gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira, huduma duni za afya na umaskini kama changamoto kuu zinazowakabili. Katika utafiti huo, Rais Ruto ameibuka na alama ya cha akiwa na asilimia 52 ya uchapakazi. Naibu Rais Rigathi Gachagua akipata alama ya da kwa asilimia 48 ya utendakazi. Katika usanjari wa taasisi na mashirika ya serikali, bunge la kitaifa limeidhinishwa na Wakenya asilimia 53, seneti ikikubalika na Wakenya asilimia 69, idara ya mahakama ikipigiwa upatu na asilimia 67, huku upinzani na baraza la mawaziri zikipata asilimia 62 na asilimia 67 mtawalia. Hata hivyo, kwenye utafiti huo ambao Wakenya 1,000 walishirikishwa kupitia njia ya simu, shirika la INFOTRAK lilibaini Wakenya wengi wamekubali kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuwa kiongozi wa Tume ya Umoja wa Afrika. Wengi wa waliomuunga mkono Odinga wanapatikana jijini Nairobi kwa asilimia 88, ikifuatwa na Bonde la Ufa kwa asilimia 85. Victor Kayanda, Undugu TV.